Kilikuwa kimevimba kwa hapa hivi. Hiyo siku kinanitokea ndo nikawa nimekosa kabisa nguvu, nilikuwa siwezi hata kutembea. Ikabidi nikae, ilikuwa ni jioni, ikabidi nikae nivumilie ifika hata asubuhi nione nitafanyeje. Ilipofika asubuhi nikaenda kwa daktari mmoja hivi, nikamwambia shida yangu nilokuwa nayo, akasema njoo nikupime. Nilipoenda kupimwa akasema huu ugonjwa uliokuwa nao hauponei hapa, inabidi uende mkoani ukafanyie x-ray ukapigwe na ultrasound. Alivyoniambia hivyo kaanza kufikiria mara mbili mbili, sinajua tena. Lakini Mungu ni mwema, niliweza kufanikiwa nikapata hiyo hela. Akaniambia niende kule kufanya x-ray na ultrasound. Na mimi nilienda siku hiyo hiyo nikapiga x-ray na ultrasound, majibu yakatoka. Yakaniambia nina uvimbe kwenye ultrasound, akaniambia nina uvimbe kwenye mapafu kwa tumbo, na kwenye x-ray wakaniambia nina moyo mkubwa. Kwanza yule dokta alikuwa ananipima huo moyo, akaniambia wewe una miaka mingapi? Nikamwambia miaka yangu. Akasema he, mbona wewe mdogo hivyo inakuwaje huu ugonjwa? Hapo alikuwa hajanisanua kuniambia kwamba nauma ugonjwa wa moyo. Ndo akanambia una tatizo hili na hili, baada ya kumueleza. Kwa kweli niliogopa. Niliogopa kwa kweli, niliona mimi sio mtu tena wa kuishi, maana moyo ninavyoujua ndio unaoongoza mtu uishi. Nilikuwa nishakata tamaa kweli. Nilipotoka nikarudi nyumbani, nikaendelea hivyo hivyo. Baadaye siku moja rafiki yangu alikuja kuniona. Alipokuja akanambia unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea, bado hali yangu sio nzuri. Akawa amenishauri huku mjini kuna jengo fulani hivi inaitwa CCM, uende kule kuna maombi. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na imani, nikaanza kuja huko CCM. Mara kwanza kuja CCM kwa kweli nilihisi kusahau ugonjwa hapo hapo kabla hata sijaombewa. Namshukuru Mungu. Baada ya kuniombea nilikuwa bado siamini amini, nikaja tena huku mbele kutoa ushuhuda. Nilipokuja kutoa ushuhuda nikasema jamani, mimi nasumbuliwa na hivi hivi na hivi. Baada ya kuniombea ukaniambia nimeshakuombea yote yanaisha, ukirudi nyumbani utakuta mabadiliko. Nikasema sawa, naamini. Niliporudi niliona, ukaniambia niende nikacheki mara nyingine nikuletee majibu. Kwa hiyo majibu ni haya hapa, ndio nimekuja nayo.
Umeenda kupima. Naomba nesi tusomee.
Nimeenda kupima jana.
Nesi tusomee kwa huko. Simama pembeni yake, pembeni yake, nyuma kule. Ehe. Angalia kule.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amepima tarehe 25 mwezi wa 3 2022. Jina la mgonjwa Leonila Emmanuel Malia. Umri wake umetajwa hapo na jinsia yake, lakini results of chest examination, results zilizokuja, heart condition is normal in fine. Maanake moyo wake uko vizuri na hauna shida.
Iko vizuri sasa hivi.
Umepona na uvimbe kabisa.